Serikali ya awamu ya sita chini yake Dr.Samia Suluhu Hassan imejipanga kuufungua mkoa wa Kigoma. Katika kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM wilaya ya Kigoma mjini, kamati ya siasa imetembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya hiyo. Miongoni mwa maeneo waliyotembelea ni bandari ya Kibirizi iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji.
Naitwa Kashindi Adamu, ni mwenyekiti wa umoja wa wamiliki wa usafirishaji wa maboti Kigoma, umoja wa UMATA. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia serikali sikivu, serikali makini na za pekee zimwendee mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Kigoma. Kwa kweli bandari hii sasa imekuwa ni mkombozi, si ya Kigoma tu, hii ni ya kimataifa, kwa maana ya Kongo, Burundi na Zambia. Kuna watu wanasema huko nje hawako bandarini, waje bandarini, waje waone. Usiishie stendi, enda stesheni, unataka useme habari za hapa bandarini. Kina kinachimbwa kama hivyo mnavyoona. Ujenzi wa bandari hii umebakia 7% kwa mujibu wa mkandarasi, na si hapa tu, ni hapa Kibirizi na Ujiji. Isipokuwa jambo moja tu ambalo tunaliomba kwa serikali makini ni kwamba watujengee wind break. Sio kama mngefika hapa majira ya saa 6 saa 7, kulikuwa kuna wimbi kubwa la kuharibika, boti zimepata misukosuko sana hapa. Ikiwa na wind break hapa, tutakuwa tumetengeneza bandari nzuri na ya kisasa zaidi. Niwaondoe hofu. Kuna watu wanataka kuleta habari za kisiasa humu, muda wa siasa bado. Na kama kuna mwanasiasa ambaye anajidanganya kwamba bandari edha serikali kwa Kigoma milango haijafunguka, bado hajafanya shughuli za siasa. Tuache tufanye biashara, siasa iendelee kuwa siasa. Ukweli usemwe, hii haikuwa hivi. Huu ulikuwa ni mwalo tu wa kawaida, lakini sasa ni bandari. Sawa, mwenzio akifanya vizuri umsifu kwamba hichi kilichofanyika ni jambo jema, jambo zuri sana.
Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Nani kama Samia? Ndugu zangu viongozi, hasa mkuu wa wilaya ya Kigoma, juzi kati tu hapa alikuja hapa kama mfanyabiashara wa kawaida tu, yaliyomkuta anajua, na ilikuwa ni kuja kukagua shughuli hizi bandarini. Kwa hiyo habari za kisiasa ziendelee kubaki huku. Ni kweli kila mtu ni mwanachama wa chama cha siasa, lakini kuna muda wa kufanya siasa na muda wa watu wafanye kazi.
Kazi hii ya kujenga bandari ya Kibirizi ni kazi kubwa na ambayo imeahidiwa kwenye ilani ya CCM na ambayo leo tunaposimama hapa kuzungumza ni 7% tu zimebakiza kukamilisha bandari hii. Sasa haya ni mafanikio makubwa sana, lakini ni 7% zikiwa zimetutoa katika mahala ambapo kama alivyosema kiongozi wa wafanyabiashara wa usafirishaji wa maboti kwamba huu ulikuwa mwalo tu, mwalo mtu anafika anaingia na boti kama eneo ambalo sio rasmi. Lakini leo sasa ni eneo rasmi, vyombo vinapaki kwa utaratibu kwenye kina ambacho haviwezi kuathirika, ambavyo vinaweza vikapakia mzigo mkubwa bila matatizo yoyote na kuondoka kufanya safari zake. Kwa hiyo mimi niseme kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, naishukuru serikali. Nimesema imenisikia. Kadiri nilivyokuwa nikitembelea bandari hii, bandari ya Ujiji na maeneo mengine, Kigoma sasa imebadilika sana. Kiacha kwenye bandari tuna barabara, tuna maji, unaona, na tunaendelea na kazi nyingine. Juzi tumesaini mkataba hapa wa ujenzi wa meli na kiwanda cha kutengeneza meli ambacho katika Afrika Mashariki na Kati hakitakuwepo, kitakuwa hapa Kigoma. Kwa hiyo niseme haya ni mafanikio makubwa sana, na sisi tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan asituchoke. Tuna mambo mengi ya kuendelea kumuomba kama kiongozi wetu wa nchi ili aendelee kuitengeneza Kigoma.
Lakini kama mnavyoona bandari yetu nafikiri inaendelea vizuri, na tulipokea ugeni wa mwisho wa naibu waziri, na kwa taarifa ambazo zilikuwa kwa ufupi tu ilionekana kama vile 93% ya mradi imekamilika, na tumeongeza pia ufanisi katika upakizi na katika kuhudumia majahazi. Mwanzo wakati kabla mradi wakati unaanza Tulikuwa tunahudumia majahazi manne kwa wakati, lakini sasa hivi imekwenda mpaka 8. Kwa sisi tunafikiri hiyo ni hatua kubwa ambayo mama yetu Mheshimiwa Dr.Samia Suluhu Hassan, mkuu wa wilaya na chama kwa ujumla, nafikiri sisi binafsi tunafarijika kwa sababu mnaonekana mnafanya na mna nia ya kufungua Kigoma. Kwa hilo tunawapongeza.
Hakika bandari hii ni ukombozi mkubwa sana hapa, kwa sababu bandari hii kama walivyosema inahudumia Kongo, Zambia, Burundi. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanapata shida ya kuleta mizigo hapa wakileta sana, na kadri tunavyopungua hii bandari itakapokutana na treni ya mwendo kasi, mizigo itakwenda kufika hapa kwenda Kongo. Tutaamini hata shaba ambayo zako huko nyuma ilikuwa inapita hapa itarudi tena. Tunashukuru sana, tunashukuru mama wetu kama